Mwanamke mmoja anauguza majeraha mabaya mwilini baada ya kuumwa sikio na mtu anayedaiwa kuwa afisa usalama huko Lamu. Rahma Rashid ameandaa taarifa ifuatayo.
Racheal Mwaura mwenye umri wa miaka 34 anadai afisa huyo aliyekuwa ameketi nje ya kambi katika bandari ya Lamu alimuita na baada ya kumsalimia alimlazimisha kuketi chini, ambapo mwanamke huyo alikataa kabla ya kumvamia na kumuuma sikio lake.
Vile amenizungusha mkono akaniangusha chini, akanikanyaga kwa kifua. Kunikanyaga kwa kifua, vile mimi nang'ang'ana, hivyo ndivyo amenikalia, ameniuma sikio.
Mamake mwathiriwa Teresia Mwaura anataka haki itendeke kwa mwanawe anayedai kuwa ndiye tegemeo lake maishani.
Mtoto wangu mpaka saa hii hakuna kazi ambayo ananifanyia kwa sababu mkono hauwezi fanya kazi yoyote na yeye mwenyewe hawezi fanya kazi yoyote. Kwa hivyo saa hii mimi kama mzazi ninalalamika kwamba mtoto wangu aliumia.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amesema tayari uchunguzi umeanzishwa.
Na liliuma kabisa mpaka kalinyafua, na hicho kisa ni kisa ambacho hakiwezi kukubalika, hasa kikiwa kinahusisha maafisa wetu wa usalama.
Aidha, Irungu amekashifu visa vya maafisa usalama wanaotegemewa kuwalinda raia na badala yake kuwageukia na kuwaumiza. Kwa sasa Rachel ameitaka serikali sawa na mashirika kuingilia kati ili aweze kupata haki yake. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Hindi Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.